وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، معشر الحاضرين، baada ya kutanguliza kumhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa njema anazostahiki al-Maula subhanahu, na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Kwa mara nyingine tena leo nimekaa mbele yenu hapa, lakini kwa muda huu si kwa ajili ya kufanya taalik, bali ni kwa ajili ya kuhudhurisha mada iliyoainishwa kwenye matangazo ya semina hii. Kama sijakosea, leo itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa Shawwal katika mwaka huu wa 1443, ambao itakuwa sawa sawa tarehe 18 takriban ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Muda huu wa baada ya salati al-asri tuko tukizungumzia pote hatari la Ashia. Kabla ya kuingia moja kwa moja kulizungumzia pote hili au kundi hili, nitapenda kutoa utangulizi mfupi tu utakaofungua njia ya kuweza kufahamu kwa umakini zaidi au kulitilia umuhimu jambo hili, kulisikiliza kwa umakini jambo hili, hususan sisi tulabu ilmi, sisi adduat, hususan sisi tunaojinasibisha na as-sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaojinasibisha na njia ya wema waliotangulia. Sisi katika upande wa msimamo wa dini yetu tunaamini ya kwamba haiwezekani mtu akapata uongofu akaweza kuijua haki endapo atakipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Chochote katika hivi utakachokiacha, kitu chochote katika hivi nilivyovitaja utakachokiacha, utaingia katika upotevu. Ukasema mimi bwana nataka Qur'ani tu, sina shida na sunna. Kwani lazima sunna? Lazima maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake? Kwani lazima? Utapotea njia ya haki na huwezi kuwa Muislamu kabisa. Hili nalolisema ni maudhui mbali kabisa, inaweza kufafanuliwa kwa uzuri kabisa kuonyesha kwamba alislamu huwa sunna was-sunnatu hiya alislam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kama anavyosema al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala Katika kitabu chake Sharh Sunna kwamba sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Haiwezekani kimoja kikasimama bila ya kingine. Eti ukasimama Uislamu bila mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaswali vipi? Utafunga vipi? Kaifa taarifu rabbak? Vipi utamjua Mola wako? Haiwezekani. Na hivyo hivyo huwezi kudai mimi Muislamu, mimi napenda sunna, alafu ule Uislamu wenyewe wewe hutaki. Haiwezekani. Ni vitu viwili vilivyoambatana pamoja. Na hivyo hivyo ufahamu au kufuata njia ya wema waliotutangulia. Na tunasoma mara nyingi sisi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunasoma nusus pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, alafu wayattabi' ghayra sabili almu'minin, jaza yake nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Nataka kuambia tu kwamba katika Qur'ani hakuna maneno yaliyokuja kwa kama porojo hivi, imeletwa tu hapa yani hayana uzito wowote, kilichokusudiwa ni hiki sio hiki. La, kila kipengele ndani ya Qur'ani kina maana kubwa kabisa, kwa sababu ni kalamu Rabbil Alamin. Sasa hebu tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kwamba yeyote atakayemukhalif au atakayempinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, ushajua kwamba mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili ni haya, muongozo wake ni huu, wewe kwa jeuri kabisa, mimi sitaki hili, mimi naona kwamba hili ni bora zaidi kuliko hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lilikuwa latosheleza kukuangamiza wewe, hili moja tu limetosheleza kukuangamiza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta maneno pale akasema, wayattabi' ghaira sabili almu'minin. Huyu aliyekhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu akafuata njia nyingine isiyokuwa waliopita waumini, sisi tutamgeuza kule alikogeuka na tutakwenda kumuingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni jahannam. Hakuna mahali pabaya pa mtu kurejea kama kwenye jahannam. Ishi utakavyoishi, labda utarejeshwa tena gerezani, utarejeshwa tena kwenye njaa, utatiwa ufakiri, utarejea tena kwenye maradhi. Jambo lolote litakalokurudia tena katika mwisho wako, hata likiwa baya vipi, haliwezi kufikia ubaya wa mtu kuwa mafikio yake na marejeo yake ni jahannam. Haiwezekani, sababu ni narullah, naudhu billahi minha, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani katika sisi anauweza moto wa Allah? Hakuna. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge sisi na adhabu zake na atuingize katika aljanna basi na adhabu, bila kutanguliwa na adhabu, atuingize katika alfirdaus al-a'la. Nataka kusema kwamba hapa pana maneno ya kufuata njia isiyokuwa ya waumini. Ukisoma aya nyingine utakuta waumini ambao tumeambiwa sisi tufuate njia zao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio wanaoingia katika sehemu ya kwanza kabisa. Qur'an, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, angalia, walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, mpaka mwisho wa aya 100 katika surati At-Tauba. Ukiisoma aya hii vile vile ukitazama utaona kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia, amewataja waliotangulia Tena wale wa mwanzo kabisa waliotangulia katika huu Uislamu ambao ni muhajirin na ansar. Min pale ni ya bayani aljins. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wa mwanzo waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirina na ansar. Walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema. Wangefungwa tu muhajiruna na ansari, sisi tusingekuweko, kwa sababu mimi na wewe si katika muhajirin wala katika ansar, wala baba yako wala baba yangu wala babu yangu wala babu yako wala nani na kuendelea, si katika muhajirina wal ansar. Kwa hiyo ingekuwa sisi tumetoka, fadhila zilizotajwa pale mbele ambayo ni aljanna, sisi tusingeipata. Fadhila iliyotajwa pale ambayo ni ridwanullah tusingeipata sisi, lakini tutazipata. Kwa nini? Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuatia wao hao muhajiruna na ansar wamewafuatia kwa wema. Radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina, mpaka mwisho wa aya 100 katika surati Tauba. Ukirejea utaiona ya aya. Haya yote yanatilia nguvu juu ya kile ambacho nimetangulia kukusema kwamba sisi katika dini yetu, sisi tunavyoamini ahlus sunnati wal jamaa kwa mujibu wa nususi za kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu hauwezi kuwa sawa sawa wa mtu yoyote kama hakushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akayafanyia kazi haya kwa kufuata njia na ufahamu wa wale wema waliotangulia waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu akiamua kufuata njia nyingine sio ile waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa minal halikin. Hilo tunashaka nalo, kwa sababu ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Hii ni nukta muhimu na ni utangulizi muhimu nimeona niulete kwenu ili muwe makini, kwa sababu sisi tunatafuta salama hapa duniani, salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, tukasalimiki huko akhira. Hili ni kubwa ambalo tunatafuta, tutafanya bidii sisi na ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu na wengineo katika watu tunaowajua na tusiowajua, risala iwafikie huko waliko, kwamba jamani, tukitaka salama, tukitaka amani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, basi sisi tufuate utaratibu huu. Utaratibu wenyewe ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Sasa yoyote atakayechezea kimoja katika hivi ametugusa mahali muhimu mno ambapo sisi hatuwezi kuvumilia. Twaweza kuvumilia sisi tutakapoguswa katika heshima zetu, tutakapoguswa kwa ahli zetu, tutakapoguswa kwenye mali zetu na uchumi wetu, tutakapoguswa katika mambo yetu ya kilimwengu. Lakini katika mambo haya sisi hatuna sabri juu yake, ni lazima tung'ang'anie, tufe juu yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio salama, ndio salama yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafikisha risala yetu kwa amani, kwa upole, kwa kadiri ya ufahamu wa watu, watu watuelewe kitu gani tunachokilingania. Sasa mtu yoyote atakayekuja akataka kupotosha Qur'an, akataka kuidhalilisha Qur'an, sisi hatukubali. Tutafuata taratibu zile za kisheria katika kuihami na kuitetea Qur'an. Hivyo hivyo sunna, hivyo hivyo hao walioitwa as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar.
Hawa watu walikuweko. Allah subhanahu wa ta'ala hakuzungumza kitu hewa kwamba wasabiquna alawwalun kwamba alafu hawapo. La, walikuwepo watu hao ambao ni minal muhajirin wal ansar. Kwa hiyo sisi hatuko tayari pachezewe mahali popote katika sehemu hizi. Baada ya kufahamu kwamba huu ndio msingi wetu, pia tufahamu kwamba hatuko tayari kutanazali kwamba basi bwana yaishe, mwache tu, eh? Kwani lazima ufuate aya hii bwana? Si aya ziko nyingi bwana. Kwani lazima hadithi hii bwana? Hilo sisi hatuwezi kutanazali nalo. Lazima, maadamu ni lazima, mafunzo yako hivi, sisi tutashikamana nayo. Hili nataka nyinyi ndugu zangu mlifahamu, na katika namna ya kuweza kuyahami haya matukufu yetu, ambayo hayo yote unayozungumza, ukisoma nguzo za imani tukaambiwa ni sita, twazipata kwenye haya. Nguzo za Uislamu tano twazipata katika haya. Kuswali twayapata, swala twaipata katika haya. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe hatukuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatukuwahi kumuona namna anavyoswali. Umejuaje kwamba yeye kaswali hivi? Ulijuaje wewe kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji namna hii? Ulijuaje? Mimi, wewe na yule na yule, hata tukihesabu mababu 10, wote hawa hawakuwahi kulidiriki hili, hawakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mahali walichuta vizazi baada ya vizazi. Kuna watu walimdiriki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qaumun ikhtarahum Allah ta'ala lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna watu maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua, aliwateua ili wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuweko watu hao. Likiwa leo tunaweza kukaa katika baadhi ya nchi na baadhi ya mataifa tukawaenzi wahenga wetu. Kwa lipi? Alipigania uhuru huyu. Huyu alifanyia hivi huyu. Hivi yule aliyepigania imani yako wewe ambayo itakupa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khair ni ndiye mbora amhum? Mbona tunapotajiwa, tunapogusiwa baadhi ya watu wetu wengine ambao hawakutuletea hata la maana, na hii kwa sababu ni watu wetu tu, tunakuwa wakali, tunapandwa na jazba, tunapandwa na mori na hatukubali, alafu tunayahafifisha masala ya imani. Hivi leo kuna watu ukiwakosoa baadhi ya mashekhe waliotangulia, hata kama ni kwa haki, kwa lugha ya adabu iliyopea juu kabisa, kwamba shekhe fulani, huyu bwana katika hili, shekhe huyu bwana alikuwa hakuwa na elimu ya jambo hili, na ushahidi wa hilo ni pale aliposema kwenye kitabu chake mahali fulani kwamba kadha wa kadha, jambo hili ni makosa, amekhalifu ijma'i au amekhalifu kitabu au amekhalifu sunna. Hebu sikiza wafuasi wake watakavyokuja, watakuja juu, kadu yakununa alayka libada, si aya, sikusudi aya, watakurubia kuwa juu yako wewe kama vile magoya ya simba. Watasimama namna, hawatakubali. Kwa nini wachezee wazee wetu? Mbona tumekuwa wakali katika kuwatetea wazee wetu na mashekhe zetu? Kuna shekhe atakayeweza kumshinda Abu Bakar as-Siddiq au Umar al-Faruq au Uthman ibn Nurain na wengineo radhiyallahu anhu? Yuko shekhe wako anaweza kufikia martaba hiyo? Hakuna. Usitaki kudanganya watu, hakuna shekhe huyo, hajazaliwa na hatazaliwa. Kwa hiyo suala la kuhami misingi ya dini ni suala muhimu na la wajibu juu ya kila Muislamu.
Na miongoni mwa njia muhimu sana ya kuhami misingi hii ya dini, ili dini yetu ibakie katika misingi yake thabit kabisa, ni nashru ilmi as-sahih, nashru ilmi nafi', ni kuieneza elimu yenye manfaa kwa jamii na kuipa jamii alwayu attam, ufahamu na uelewa uliotimia katika kila jambo linalohusu dini yao. Hivyo basi tunatakiwa tuyape thamani sana mafunzo ya dini yetu kwa kuvihuisha vyuo vyetu vya dini vinavyosomesha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athari na mwenendo na mapokeo ya maswahaba na wanafunzi wao na maimamu walio bora waliotangulia. Vyuo vya Ahlus Sunna na maahidi zao na marakizi zao zitakiwa zipewe kipaumbele kabisa, huku kufanyika tashjii na kuwahimiza vijana, watoto, wazee, kuwatia nguvu waalimu na maduat katika kuendelea kwenye jambo hili, kwa sababu ndani yake kuna uhai wa dini. Pia kueneza taaluma kwa njia kama hizi, watu kuizungumzia haki na kutokuinyamazia, kubainisha ukweli, kutahadharisha. Kutahadharishana ni moja katika msingi madhubuti wa dini yetu. Jamani, katika jamii kumeingia makundi mbalimbali na mapote mbalimbali. Yapo wanaolingania kwenye Uislamu na mengine yako nje ya Uislamu. Sasa jamani, tutahadharini juu ya pote fulani, sio aibu bali ni wajibu, si kasoro kwamba haya mambo haya bwana wajua, la, si kasoro. Tangu zamani palikuwa na ikhtilafu za dini, hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi jirani na Mayahudi na walikuwepo Manasara kadhalika. Wote wamejadiliwa ndani ya Qur'an na yamebainishwa mambo yao na makosa yao na matatizo yao. Anayejua ajue, anayetaka kujua ajue. Wala hiyo haiambiwi kwamba sasa wajua ukianza kuzungumza sisi tuna mikataba ya taayush, kuishi pamoja, kufanya mambo yetu pamoja, kusahau tofauti zetu. Manhaji hiyo ni kinyume na manhaji ya Qur'an, ni kinyume na manhaji ya anbiya. Mitume hawakuwa na njia hiyo, walikuwa wakibainisha kila lililokuwa la kimakosa ambalo litawaingiza watu katika upotevu. Ni wajibu wa wale wenye jambo lao na wao wajitetee kwa namna yao, na kinachotakiwa ni hoja, majadiliano ya kihoja na ilmu, na sio masala ya kashfa, matusi na mingineyo, katika kama alipokuwa wakifanya Makuraish kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakipewa hujja wao, hujja za kisawa sawa kabisa, wao walikuwa wakijibu matusi, alafu wao ndio wanalalamika kwamba watukanwa. Ndivyo walivyokuwa Makuraish. Lakini angalia namna Mayahudi walivyojadiliwa ndani ya Qur'ani na zilipoporomoshwa hoja zao. Angalia Manasara na mulhidun na kila namna ya upotevu ndani ya Qur'ani na Sunna. Huu ni utaratibu sahihi na si vinginevyo. Sasa kwa ajili ya kutoa tambihi tu, katika jamii yetu leo kumekuwa na watu wa aina mbalimbali ambao wanazuia utaratibu huu. Wao wenyewe hawataki kuifuata haki wala kuisema, lakini pia haki ile wanaiviringisha kwa wasiojua ili wasiijue. Katika hii jamii tunayoishi kuna watu wa aina hiyo, wanafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta vyeo na mali na vyeo na maslahi ya kidunia wameyatanguliza mbele, Kiasi ambacho hawajali maslaha ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala watu wa aina hii amewazungumzia katika sehemu mbalimbali ndani ya Qur'an. Lakini ukiisoma Suratul A'raf aya 168 169, waqatta'nahum fil ardi umama, ukisoma aya ile, minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik wabalawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un, kisha akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun. Nilikuwa nakusudia aya hii baada ya kuelezea kwamba wana wa Israeli aliwagawa makundi makundi katika hii ardhi. Kuna katika wao kulikuwepo watu wema na kuna wengine ambao sio wema, tukawapa mitihani wao kwa kuwapa kheri na mambo mazuri, na pia tukawapa mitihani wao kwa maradhi na mambo mengine maovu maovu mabaya mabaya yaliyowadhuru. Tumewapa mitihani hiyo ili kuangalia watajirudi, lakini walikuwepo katika wao wema na waovu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya hayo makundi mawili ya wema na waovu, vikafuatia baada yao vizazi viovu. Khalfun, vizazi viovu, aljail, ambalo kizazi ambacho generation ambayo ilikuwa ovu kabisa, uovu umekuwa ni mwingi zaidi, hakuna wema na waovu, waovu tu, ambao warithu alkitab, walikirithi kitabu Taurati, waliirithi Taurati kutoka kwa wazee wao, waliarithi mafunzo ya Taurati kutoka kwa mitume, walifuatia baada yao, lakini wakawa yaakhudhuna aradha hadha aladna, wao wakawa wanashikamana na wanakamatana na starehe za hii dunia. Yaakhudhuna aradha hadha aladna, walikuwa wanashikamana na starehe ya hii dunia. Wayaquluna sayughfaru lana, na wanasema tutasamehewa sisi. Wajua kabisa kwamba hili linalofanya ni makosa, hili linaloliendea hili ni jambo la makosa, lakini tutasamehewa sisi, sayughfaru lana, wakitarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyatihim aradun mithluhu ya'khudhuhu. Washajua wamefanya makosa, alafu sema tutasamehewa. Ikija starehe nyingine mfano wake wanaichukua, wanashikamana nayo. Allah anasema alam yu'khadh alayhim mithaqul kitab alla yaqulu ala Allah illa alhaq wa darasu ma fihi. Hivi halikuchukuliwa kutoka kwao agano lililo madhubuti, agano la kitabu, kwamba wasimsemee Allah isipokuwa haki, na hali ya kuwa wao wameyasoma yaliyomo ndani ya kitabu, wanajua kwamba Qur'ani yasema hivi, kwamba kuna as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ونسجوا آيات zote ودرسوا ما فيه. Hao ahlul kitabi wameyasoma yaliyomo ndani ya kitabu chao, wanayajua, si kwamba ni wajinga hivyo, lakini wamezidiwa na starehe za kilimwengu. Yaakhudhuna aradha hadha al-adna. Sasa kwani haikuchukuliwa kwao agano la kitabu ya kwamba wasimzungumzie Allah ila haki, na hali ya kuwa wao wameyasoma yaliyomo ndani yake? Wadarul akhirati khairun, Allah anasema hivi, na pepo ndiyo bora zaidi, ndio adarul akhirah, pepo ndiyo bora zaidi, lilladhina yattaquna afala taqilun. Pepo ndiyo kitu bora zaidi kwao, kwa wale ambao wana hofu, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawana akili? Sasa kundi hili limepatikana katika jamii yetu hii leo. Mtu haoni vibaya kulipindisha jambo la haki au kuitetea batil Kwa sababu ya starehe za kilimwengu, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya maslaha, kwa sababu ya mali, kwamba hawa wajua wale bwana, wale jamaa zetu wanatupa misaada, watusaidia, sasa itakuwaje? Kwa atafuta namna ya kupindisha pindisha maneno ili yasinyooke, yasiwe wazi kwa watu, ili alinde utukufu wake, uluwa yake na mali zake au jahi yake katika ulimwengu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hidayatul Hayara fi ajwibati al-Yahudi wan Nasara amelizungumzia jambo hili. Anasema hivi, siku moja mimi nilijadiliana na mmoja katika wanawachuoni wa Kinasara, wale manasara wana wale wataalamu wao. Siku hiyo mimi nikajadiliana naye, walaqad nadhartu ba'd ulama'i an-nasara mu'dham al-yawm, sehemu kubwa ya siku tuzungumza tu mimi na yeye kuhusiana na haki. Falamma tabayyana lahu al-haqq buhit, ilipombainikia yeye haki akatahayari, kama kule fabuhita alladhi kafara, akatahayari yule aliyekufuru. Huyu naye akatahayari, sasa akawa hana cha kusema. Faqultu lahu wa ana wa huwa khaliyain, Ibn al-Qayyim anasema hivi, mimi nikamwambia na hali ya kuwa mimi na yeye tuko faragha, tuko watu wawili tu, mimi na yeye. Ma yamna'uka al'ana min ittiba'i al-haqqi, kitu gani kinachokuzuia hivi sasa kufuata haki? Si uishaijua haki hii hapa? Nimekushinda kwa hoja zako zote, umeleta hili, nimekujibu hivi, nimekuuliza hivi, umeshindwa kujibu, nimekuuliza hili, umeshindwa, umeniuliza hili, nimekujibu, nimekupa hoja hizi, hoja zako zimeisha. Ma yamna'uka al'ana min ittiba'i alhaq, jambo gani ambalo linakuzuia wewe hivi sasa usifuate haki? Angalia jawabu la kipumbavu kabisa. Amwambia, mimi nikifika kwa hawa punda, mwenye kawaita punda, ana fa ana idha qadimtu ala haula'i alhamir, au wafuasi wake punda, nikifika hawa, yani namna walivyokuwa na akili mbaya, nikifika kwao, farashu lana ashiqaqa tahta hawafiri dabati, yani wao kama vile wananitandikia red carpet, napita juu ya zulia jekundu natembea mimi. Farashu lana alwurud, wanaturushia sisi mawaridi na nini, pengine watuimbia nyimbo, twaja bwana mkubwa aja. Mnanielewa? Sisi mimi nikienda kwao napata taadhima ya hali ya juu kabisa na ihtiram, nakirimiwa mimi. Wahakamuni fi amwalihim wa nisaihim, isitoshe wakawa wamenifanya mimi ndiye hakimu, ndiye muamuzi kwenye mali zao na wake zao. Naweza kukichukua ninachokitaka katika mali zao na kukiacha ninachokitaka, bali hata kwa wake zao mimi ndio hakimu yao, hakimu wao. Walam yasuni mimma amuruhum bih, hawaniasi mimi katika yale ninayoamrisha, nitakalowaambia watalifanya, nikiwaendea hawa jamaa zangu. Wa ana la a'rifu san'a, mimi sijui kazi yoyote, sina sanaa yoyote ninayojua. Mimi si fundi wa kujenga, si fundi muhunzi mimi sijui kuchomea vyuma, mimi sijui chochote, sina kazi ninayoijua. Kwa hiyo kama hujui kazi, wala ahfadhu qur'anan wala nahwan wala fiqhan, mimi sihifadhi Qur'ani, labda nikija kwenye Uislamu nitakuwa mwalimu wa madrasa. Sina Qur'ani mimi sina nahwu, sina fiqhi. Falau aslamtu ladurtu fil aswaq atakaffafu an-nas, lau mimi ningesilimu, nikisilimu mimi nitakuwa natembea mimi nazunguka masokoni huko naombaomba watu. Faman alladhi yatibu linafsihi bihadha, nani ambaye ataridhika nafsi yake iwe katika hali nani? Wewe si kwamba sitaki kusilimu bwana, kule kuna mapochopocho bwana, kule kuna maslahi bwana, kule kuna hivi bwana. Ukikohoa watu watajambia naam, vipi sasa haya nitayapata wapi mimi? Al-Imam Ibn Qayyim yasema faqultu hadha la yakun, nikamwambia hili haliwezi kuwa, litatokea vipi hili? Fa kaifa tadhunnu billahi annaka atharta ridahu wa khalafta hawak yukhzika wa yudhilluka Vipi wewe unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa wewe ushachagua jambo la kumridhisha yeye na ukawa umeamua wewe kukhalifu matamanio ya nafsi yako? Vipi Allah akupe hizaya wewe? Vipi Allah, fakaifa tadhunnu baada an atharta au annaka atharta ridahu wa khalafta hawaka yukhzika wa yudhilluka wa yuhwijuka. Naam, nasema wa yuhwijuka. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushahitari wewe umekhitari na umechagua radhi zake na umechagua na umekhalifu matamanio yako, vipi Allah akufedheheshe wewe? Vipi Allah atakudhalilisha wewe na akutie kwenye haja? Vipi? Haiwezekani. Akampa maneno, lakini bado hakukubali kufuata haki. Mbona kama nimetoka kwenye mada? Sijatoka kwenye mada mimi, bado niko ndani ya mada yangu. Mada yangu ni kwamba wapo sinfu minan nas yad'una al-ilma, kuna kundi la watu ambalo linajidai na kujinasibisha na elimu, linakuwa ni kikwazo katika jambo hili la kubainisha njia ovu za watu wa ovu wanaotaka kuichafua dini. Bali kuna kundi la watu leo si kurahisisha kuingia katika madhahibi za batil na kuzipamba kwamba madhehebu fulani, wale wenyewe hawana neno na watu, hata kumsikia hata siku moja kumsema mtu, kimya kabisa, wastaarabu kweli kweli. Wale madhehebu fulani, wale wanasaidia kweli kweli, wana binadamu bwana. Wakazipamba zile madhehebu za batil kiasi ambacho mtu akaona kwamba kumbe madhehebu ni kama maua tu na nyuki. Ukitoka ukitaka uweze kwenda hapa ukafyonza, ukitoka unakwenda kufyonza huku, ukitaka unakwenda kufyonza kule, hivyo ili mradi ushibe. Kuna watu wamesimama kwa mustawa wa daula wakiwapambia awamu almuslimina jambo hilo, na watu wameingia kwamba kuna shida bwana, yote la ilaha illa Allah. Na kuna watu basi wamefikia mpaka kuzipamba dini nyingine, ni mashekhe lakini waitwa kwamba dini hii na dini ile zote sawa, hakuna shida. Wale wapita kwa Musa na hao wapita kwa Isa na sisi tupita kwa Muhammad, sote tutafuta ufalme wa mbinguni. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Wapo mashekhe wa aina hiyo, yaakhudhuna arada hadha aladna wa yaquluna sayughfaru lana wa yatihim aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh alayhim mithaqu alkitab alla yaqulu ala Allahi illa alhaq wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun afala ta'qilun. Sasa hii tabu inayojitokeza katika mujtama na mkanganyiko ambao unawapata Waislamu wa kawaida ambao hawakusoma unasababishwa na kundi hili la watu. Kwa hiyo kauli za baadhi ya watu zinaonekana ni fujo. Leo mtu anasema sasa sisi tumekutana hapa, Shia wa nini sasa? Shia wa nini? Wewe una akili? Tuzungumze mambo yetu tu Shia, Sufi, Khurafi, nini sasa hivi? Ajifanya na akili nyingi na majisuruali yake. Kwa hiyo kuna watu humo kwenye mitandao, huko mitaani, tena kwenye mitandao ndiyo zaidi siku hizi. Ikiwekwa mada tu ya haki, watu wazungumza kwamba hili jamaa, basi kuna watu watachangia, mambo gani bwana? Hizi dini bwana, watu wanaanza kushambulia dini, wanaanza kushambulia misimamo na madhahibu. Wazungumzaji hawakuachwa, hawataki kuwaambia. Wao waambie bwana, mahali fulani kwatoka rubi, rubi imepatikana. Hapo hiyo taarifa yenu tabii tuifanyie kazi hiyo. Mahali fulani kuna Tanzanite bwana, dhahabu yapatikana mahali fulani, biashara fulani mahali fulani. Ndicho watu wanachokitafuta, wanachokitaka, si dini. Ya njia fulani bwana ipitiki bwana, kuna kadha kadha kadha. Hiyo njia mbovu kabisa, njia hatari kabisa. Barabara hizo za kikawaida, ili akipita na gari apite kwa usalama au asipite. Lakini kumwambia kwamba njia fulani ni njia ya batil katika dini yako, yeye hataki kusikia habari hiyo. Yeye hana shida ya dini, ana shida ya matrekta.
Ana shida ya mtaji. Allahu almustaan. Hii ndiyo aina ya watu tulionayo hivi sasa, lakini watu hawa wametengenezwa na hili kundi ambalo limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, Suratul A'raf aya ya 169, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna. Wao shida yao ni starehe ya ulimwengu, wapate kitu chochote katika ulimwengu, madaraka, vyeo mbalimbali, mali, lakini hawajali utu wao, hawajali dini zao, misimamo yao, wala hawajali walio chini yao kwamba watapotezwa kiasi gani, kwa idadi ipi. Wao kwao hilo si tatizo, kwa sababu wao wanachokitaka ni starehe na malipo ya hapa ulimwenguni basi. Wayaqulun sayughfaru lana, tutasamehewa sisi, Allah karim, Allah karim. Kwa hiyo mimi leo ndio maana nikaamua kuianza mada hii ya ushia katika sura hii. Hili jambo ni jambo muhimu sana kulijua, kwa sababu katika miongoni mwa alama za kuwa na salaba katika dini yako na mtu kuwa na msimamo barabara ni kujua maqalat ahli al-batil. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika sehemu mbalimbali. Yule ambaye ameyadurusu maqalat ya watu wa batil akaishi nayo kabla huko, kisha Allah akamwonyesha haki, mara nyingi anakuwa ni ashaddu nnasi tamassukan bidini. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejua ile batili iliyomtangulia na hasara zake, kuliko yule ambaye hajui mambo hayo kabisa, hayumo katika jambo hilo, anaweza kuidharau ile neema iliyoko kwake, pamoja na kwamba jambo hilo laysa ala itlaqihi, kama wanavyoeleza ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim. Mimi katika kuliingia jambo hili la kuwazungumzia Ashia Rafidha, nitapenda twende hatua baada ya hatua, kwa sababu hili tatizo lipo katika miji yetu. Hata hapa Moshi sasa hivi jambo hili lipo. Hapa Moshi jambo hili lipo la ushia, umeingia katika mitaa, umeingia katika nyumba za watu. Kwa hili tatizo lipo, na asili yake ilikuwa muhadhara huu usifanyike hapa, ilikuwa ufanyike sehemu nyingine ambako tunaona kwamba maeneo haya ni karibu zaidi na hao, pengine ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu ambao walibabaishwa kidogo wakateleza wakaenda huko wakayasikia haya tunayosema. Lakini kwa kuchunga maslaha ya huu mkusanyiko huu, kuhamisha hapa, kuupeleka kule, kurudisha huku, manake pana ratiba baada ya magharibi hapa. Sasa hizi tuko huko, alafu tutoke kule twende huku, tukaona hapa kidogo patakuwa hapa kusawa, hapa kusawa. Tungefanya huku lao angekuwa hatuna mkusanyiko wa wageni huu, ni wenyeji tu hapa. Tukawafuata huko katika maeneo ambayo twaona kwamba hapo wanapatikana kwa wingi, ili tufikishe risala yetu kwa uzuri tu. Hakuna matusi, hakuna chochote, hakuna kebehi, ni maneno mazuri, hoja za kielimu. Pengine kama kuna mtu alitatizwa kidogo ataelewa kwamba mimi nilifuata hiki, kumbe ilikuwa si sawa. Nilidharau mimi nikaona kwamba wacha nichukue pesa zao niangalie hizi 20,000, 30,000, laki, milioni, au kununuliwa gari au kadha au kiwanja, kuna maslaha zaidi kuliko jambo la dini. Kumbe si hivyo. Allah akampa hidayah akarudi katika usawa. Sasa ilikuwa ufanyike huku kwa sababu waathirika wapo, lakini pia naamini kwa kuwa mada hii imetangazwa, pengine wakawepo hapa. Mimi naomba wasifanye jazba, wanisikilize. Nataka kusema baadhi ya mambo, alafu na maswali nitakuuliza. Kama wataweza kujibu hapa au kama wataweza kujibu baadaye huko waliko, au watajijibu wao wenyewe wakiwa faragha, vile itakavyokuwa, lakini ni katika challenge za kielimu, katika challenge za kielimu ambazo zinahitaji majibu ya ukweli juu ya kile ambacho wao wanakiamini.
Kama vile ambavyo watu wengine wanakaa katika hadhara zao na katika mikusanyiko yao wakatujadili sisi. Kwa mfano jamaa zetu, watu wengine masufi, mahizbi hukaa katika hadhara zao wakatusema sisi mawahabi hivi hivi, hawa masalafi wajifanya wao wana funguo za peponi, wana funguo za motoni, wanamuingiza katika pepo wanemtaka na wanamuingiza katika moto wanemtaka. Ukitaka huyo atamtoa, ukitaka huyo atamuingiza. Sio tunavyoambiwa hivyo? Tunazo hizo funguo sisi. Pepo ni ya nani jamani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuambiwa sisi tuna funguo hizo. Wajifanya helelele, maneno mengi wanatuzungumza sisi. Lakini sisi tunaona kwamba mara nyingi tunaona huu ni utani tu, watutania tu. Wao wenyewe wajua kwamba si kweli wanachokisema. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuvumiliana, tutavumiliana katika baadhi, lakini pale anapopotosha katika jambo la dini, sisi nasi hatukubali. Tutumia mimbar, durus, sehemu mbalimbali, mihadhara na semina kama hivi, tunayabainisha mambo yao, nao wanavumilia, wanatafakari kwamba sasa hii kweli si haki, ngoja niingie. Na ndio maana juzi na jana hatukuwa hivi, watu wametoka kule wamekuja huku, kutoka hivi hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu haya maneno haya na haya majibizano mazuri haya kwa wakati fulani. Sasa hili jambo liko na taathira zake zipo. Kwa hiyo sisi tuwaona njia ya sawa sawa ni kuyajadili mambo haya kielimu, katika kuwanusuru na kuwakomboa hao ambao wamebabaishwa, lakini pia ni zawadi kwa sisi tuliokuja katika sehemu hizi. Tumetoka katika maeneo ambayo haya makundi yapo. Najua hivyo kuna watu wamekuja hapa kutoka Babati, kutoka yani Manyara, kutoka Singida, kutoka mikoa mbalimbali, Dodoma, kutoka Kagera, kutoka kusini, kutoka wapi wapi wapi. Haya matatizo yapo katika miji yao, lakini mwingine anaona sasa mimi hawa nitajadiliana vipi? Hao pengine wana hoja hawa, nitasema nini mimi? Sasa kuna zawadi hii, wewe ichukue, kamatana nayo. Lakini pia usiwe na ubakhili wa kuyafikisha yale ambayo waona kwamba haya ni katika hujja na katika mambo ya sawa. Kwa kuwa jambo lao kubwa kabisa ambalo wao wameshikamana nalo, kwanza kuna madai na malalamiko. Wao hudai baadhi ya mambo, miongoni mwa hayo wao hudai kwamba wao ni wafuasi wa Ahlul Bait. Sisi tuwafuata maimamu 12 aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu Allahi wa itrati ahla baiti. Sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait. Ahlul Bait ambao ni mazlumin, wamezulumiwa, mazlumin. Sawa, maimamu 12. Kwa hiyo sisi ni wafuasi wao, maimamu ambao ni maasumin, wamekingwa hawa na kulindwa na makosa, hawakosei wala hawasahau. Hayo ni tangu walipozaliwa mpaka kufa kwao, hawajawahi kukosea wala kusahau. Wao wanaamini hivyo. Kwa hiyo kuna kitu hiki wanakidai na kufanya kujidai kwamba wao ni wafuasi khullas wa ahli albayt. Na hapa wana mambo mengi hapa, ni kama msitu hivyo, takana uchanguliwe uvunjwe huo. Tuangalie ni kweli ahlul bait. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wanalawama na malalamiko ambayo wanayaelekeza sasa kwa as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, kwa sababu hili lao hili la kusema kwamba sisi ni wafuasi wa ahlul bait haliwezi kutimia hili mpaka wawavunje hawa wale watu ambao sisi tunaona kwamba ndio watu bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao kwa wao la shay, si kitu, bali wao humu dhalimun, bali ikitajwa ulaika hum sharrul bariya, ni hao watu waovu kabisa, ni hao. Basi ni hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwao aya zote zilizokuja kutaja mambo ya uovu na ubatili na kila kitu, Ni hao ndio wanaohusika kina Umar. Kwa hiyo hapa pana pande mbili, madai na lawama. Sasa mimi nitapenda ni katika ndani ya siku hizi nne hizi, mimi siku zangu katika daura hii kwa wakati huu ni siku nne, leo, kesho na Jumamosi na Jumapili, insha Allah nitakuwa na hizi siku nne. Ndani ya siku nne hizi nataka tuangalie sehemu hizi mbili, sehemu za haya madai na sehemu za lawama. Madai yao ni ya kweli? Je, kila anayedai jambo ni mkweli katika madai yake? Je, lawama unazozileta ni lawama sahihi? Wewe unamlaumu ni kweli anastahili kulaumiwa au ni chuki tu? Sasa lau wangekuwa wanaishia kwamba sisi tufuata madhhabu ya Ahlul Bait basi, wakafuata wao tu, pengine kwa mbali kwa mbali, yani tungeona kwamba tuachane nao, lakini hapana, wao wanatuchokoa chokoa huko na kutugusagusa kwenye mambo yetu. Abubakar, Omar, Aisha, Hafsa. Ndio maana mimi nimekuja na ile jibuku ili hapa hili. Ili jibuku inaitwa Al-Fahisha, Alwajhu al-Akhar li Aisha. Limeandikwa na Mshia huyu. Ni Mshia ameandika kitabu. Anamzungumzia Bibi Aisha kitabu hili. Sasa mimi kimimi Kiislamu ninavyoamini, akiguswa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha akiguswa kwa ubaya, naona nimegusiwa mama yangu katika dini, kwa sababu Allah atuambia wa azwajuhu ummahatuhum, wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao waumini. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kwa hiyo naona nimegusiwa mama yangu katika dini, mke wa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bibi Aisha sahabia ameguswa. Kwa hiyo siwezi kuhimili, siwezi, lazima nionyeshe raddu fi'li kwa mtu kama huyu kwa kuyabatilisha yale yanayodai ya uongo kabisa. Mnanielewa ninachokisema? Leo wewe mtu asimame akutukanie mama yako aliyekuzaa, utakubali? Mahakamani utakwenda na fidia utadai, au utapigana kama ukutaka kufuata sheria hizo zilizowekwa, utalipiza kisasi, au utamrudishia aliyekutukania mama yako. Ala kulli hal, kila mmoja ala hasab mizaji, lakini watu hawako tayari kutukaniwa wazazi wao. Mama yako katika imani, mke wa mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naamini kwamba kitabu hiki kingeandikwa na Myahudi au Mkristo, Waislamu ungefanya maandamano. Kwa nini? Katukania mke wa mtume Nabii kwa Muhammad. Lakini kwa sababu jamaa zetu hawana neno, jua madhehebu, basha, sisi madhehebu, pesa, kwa sababu mapelekwa Irani, kwa sababu mafadhiliwa mambo yenu. Ndio hilo tu. Hata wale wakiwafadhili kwenye mambo yenu wafanye watakavyo, hamtawaambie kitu, kwa sababu ndio ile yaakhudhuna arada hadha al-adna wa yaqulun sayughfaru lana. Ndio watu wa aina hii. Sasa si kwamba ameandikwa kwa Kiarabu tu, huyu ameandikwa kwa Kiarabu, la, yako hata ya Kiswahili yaliyoandikwa na yamechapishwa humu na watu wako nayo, ukiwapekua utawakuta nayo. Wakina Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin wanazungumzwa kama wale makahaba wanaojiuza. Wewe utakubali kweli hilo? Muislamu wa vipi wewe una imani katika nafsi yako waridhika na hali kama hiyo? Wewe ni Muislamu kweli? Una mzizi wa Kiislamu? Hiyo shahada yako la ilaha illa Allah unatamka ni ya kweli kweli kabisa, na Muhammadur Rasulullah? Haiwezekani. Sisi tuna mashaka na wewe.
Sasa mwingine anasema Mashia wa huko Ulaya, huko Amerika, hao wanapewa pesa na Amerika, hao wapewa pesa na Mwingereza hao, ili walete mkanganyiko katika safu za Waislamu, wagombanishe watu kwa madhehebu zao. Wajua lakini unachokisema, na wengine uko nao kwenye kopa lako hapa hapa karibu, wameandika, wamesema haya. Sasa kuna huu upande wa lawama unatakiwa uzungumzwe, watu wabainikiwe. Alafu ukitembea wajua kwamba mtu asema, anasema Ali Hussein, wajua kwamba huyu kadhab, huyu ni kadhab. Basi yatosha kuwa ushabainikiwa, na watahadharisha watu wako na familia yako na jirani zako na ndugu zako, unajua kwamba hawa si watu wa kuwafuata, kwa sababu wanatupelekea katika annar. Sasa leo katika dakika zilizobakia nitataka kuzungumza kitu kidogo tu. Kwani hao tunaozungumza ni kina nani? Shia ni nani? Huwa mimi napenda ninapozungumza jambo hili, si kwamba nataka napendelea, yani naona raha, yani katika njia ya kumlazimisha hasimu wetu. Ninapozungumza mara nyingi sitaki kuzungumza kama vile nafanya na kashifu, tunarusha maneno. Nataka nizungumze kwa mujibu wa wao wanavyosema. Wao wasemaje? Sitaki mimi ni wasemee, wala sikusudii wale wa mtaani walionunuliwa. Nataka wale wenyewe wenye jambo lao. Sio unajua kuna watu tu ni mamluki, umenunuliwa kadha, hajui chochote. Mbona sisi tuseme hivi? Si wewe umeunga tu kundi, si jambo lina wenyewe. Kwani hapo zamani miaka hiyo mashia hawakuwepo? Lakini ilikuwa ni jamii fulani, mabohora walikuwepo, Ithna Sharia walikuwepo, lakini wenyewe kimya wanafanya shughuli zao. Lakini sasa baada ya thaura au mapinduzi ya Khomeini ya mwaka 79 kule Irani, wao wameamua kueneza kwamba ujumbe huu uende kwa mataifa yote, iende kwa Waarabu, na ujumbe huu uende kwa Wazungu, ujumbe huu uende kwa Waafrika, kwa Wahindi na mataifa mbalimbali, kwa Wachina. Baada ya mapinduzi ya Khomeini ya mwaka 79. Kwa hiyo kila siku wakawa wanajizatiti, wanajitawanya na kutia nguvu. Ikawa sasa sura inabadilika, sio wale waliokaa kimya sasa, ni kuna kikundi maalum cha kulingania sasa miongoni mwa watu wa jinsi zetu, wakawa wanalilingania ili jambo na kulieneza katika mitaa. Sasa hao waliokuja kudandia hawa, mimi mara nyingi sina haja ya kuchukua maneno yao, kwa sababu wao sio wenyewe, pengine mara nyingi wanadanganywa, hawajui. Sasa sisi turudi kwa wenye jambo wenyewe wa asili, wao wanasema nini? Sasa Shia ni nani na ushia ni nini? Hapo nimeeleweka. Kuna mtu anaitwa Muhammad al-Musawi Ash-Shirazi mwenye kitabu alichokiita Layali Bishawar. Said Muhammad unamwita hivyo Said, wala siyadata la. Al-Musawi Ash-Shirazi kwenye ukurasa wa 87 wa kitabu chake ambacho kimefanywa tarjama kwa Kiswahili chaitwa Mikesha ya Peshawar. Peshawar ni mji uko Pakistani. Sasa huyu bwana ameandika kitabu ambacho anasema asili yake kinatokana na mijadala ya kielimu iliyofanyika baina ya wanawachuoni wa sunna, ahli sunna, na wanawachuoni wa Ashia, yeye akiwa ni mmojawapo. Kwa ile mijadala ikawa inarekodiwa kimaandishi. Kwa hiyo yeye akatoa kitabu cha Kiarabu kinachoitwa Layali Peshawar, kikatafsiriwa kwa Kiingereza vile vile Peshawar Nights, kio cha Kiswahili, kile cha Kiarabu cha Kiswahili niko nacho, kinaitwa Mikesha ya Peshawar. Anasema hivi: fa inna kalimata shia Istilahun yutlaqu ala atba'i Ali ibn Abi Talib wa ansarihi منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وإن واضع هذه الكلمة والذي جعلها علما عليهم هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kwa Kiarabu pameandikwa hivyo. Kwenye Kiswahili kwa kweli alifanya tarjama Kiswahili asema hivyo. Kwa kweli kimefasiriwa na mtu mmoja aitwa MS Kanju kwenye kurasa 17, na kwa kweli alikuwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume mwenyewe ambaye alilitambulisha neno Shia kwa maana ya mfuasi wa Ali bin Abi Talib, na neno hili lilikuwa likitumiwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyewaita wafuasi Ali, nyinyi Shia. Sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuita Ali hivyo na wafuasi wake, haula shi'atu Ali, hawa ni Shia wa Ali hawa. Kwa hiyo mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetoa jina hili. Tumeelewana? Wewe lishike hili. Hicho kitabu Mikesha ya Peshawar chauzwa pale Dar es Salaam, kitabu moja kubwa hivi chauzwa shilingi 5,000 tu. Kubwa zuri kabisa, limepambwa vizuri. Kesho nitakuja nacho hapa kwenye meza yangu insha Allah. Muhammad Al-Kashif al-Ghita, Muhammad Hussein Al-Kashif al-Ghita, katika kitabu chake kinachoitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha, kwa Kiarabu na kwa Kiswahili kimeandikwa Asili ya Ushia na Misingi Yake. Hii Mikesha ya Peshawar hii hapa. Kunayo pia. Hii ndio Mikesha ya Peshawar, kitabu kubwa hii, lauza 5,000 tu. Hiyo 5,000 si ni gharama hiyo cover tu. Na hiki ndio kitabu Aslu Shi'ati wa Usuluha, kiko cha Kiswahili chake hapa, sikuja nacho. Huyu Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita anasema inna awwala man wada'a badrat at-tashayyu' fi haql al-islam huwa nafsu sahibu ash-shari'ati al-islamiyya, yani anna badrat at-tashayyu' وضعت مع بذرة الإسلام جنبا إلى جنب وسواء بسواء، ولم يزل غارسها يتعاهدها بالسقي والعناية حتى نمت وأزهرت في حياته ثم أثمرت بعد وفاته. Wakafanya tarjama wakasema, hakika mtu wa kwanza kuipanda mbegu ya ushia katika konde, yani katika shamba la Uislamu, si mwingine isipokuwa ni yule yule aliyekuja na sheria ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narudia tena, hakika mtu wa kwanza aliyepanda mbegu ya ushia katika konde, yani katika shamba la Uislamu, katika mabano shamba la Uislamu, si mwingine isipokuwa ni yule yule aliyekuja na sheria ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaweka full stop pale, akaanza maneno anasema, hii ina maana kwamba mbegu ya ushia ilipandwa sambamba na mbegu ya Uislamu mahali pamoja na wakati mmoja, na aliendelea kuipalilia, kuihifadhi na kuitilia maji hadi mti wake ukakua na matawi yake yakatoa maua katika zama za uhai wake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mti huo wa ushia ukatoa matunda baada ya kufariki kwake. Tazama kitabu cha Kiswahili Asili ya Ushia na Misingi Yake cha Alu Kashif al-Ghita ukurasa wa 64, na cha Kiarabu hiki nimekionyesha hapo ukurasa wa 118. Sawa. Kwa hiyo tunaposoma maelezo haya tukimuuliza wewe ni nani na ushia ni nini? Kumbe ushia ni huu Wafuasi wa Ali bin Ibn Abi Talib tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jina hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyewapa. Aha, ndio hivyo eh? Ehe, wa ushia wenyewe nini huo? Ah, wasema ushia ni mbegu iliyopandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shamba, ha? Sambamba na mbegu ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda shamba, yani kwa mfano, alipokwenda shamba kwake alipokuwa mathalan, ni mfano nazungumza, apanda mitende, mizabibu. Sasa katika mbegu alizozipanda kapanda Uislamu, alafu ubavuni kwake akapanda ushia. Alipoupanda ushia akaanza kuupatiliza mmea ule kwa kuumwagilia maji, kwa kuweka mbolea na vinginevyo hivi, mpaka ukakua ukakua, ukaanza kutoa maua. Bado akiwa yuko hai Mtume swalla salam, ushia huo umetoa maua. Alipofariki ukaanza kuzaa matunda, watu wakawa wanakula yale matunda. Hii watu wanakula matunda, nasema mimi, lakini ukazaa matunda, pengine matunda yenyewe hayaliwi sumu. Sasa hivi hapa haina haja ya kutumia maarifa tuliyopewa tukauliza. Hakuna haja ya mtu kujiuliza maswali kwamba jamani, ilikuwaje hapa. Haya, mimi nataka nikuulize swali la kikawaida tu. Umekula chungwa, chungwa lile, chungwa lina tumba tumba nyingi zile, ukaamua uchukue tumba hizi mbili zatokana na chungwa, wengine takonde konde mbili, tumba mbili, mbegu mbili ulizokula katika kiziwe kibale kimoja cha chungwa lako. Chungwa ni ile ile moja. Sasa mashaallah, chungwa tamu hili, ngoja nichukue mbegu zake. Ukachukua mbegu mbili, ukazichukua mbegu zile ukaenda nazo shamba. Kwenye shamba lako umelilima, umeweka mbolea vizuri, ukapanda mbegu moja hapa, nyingine hapa, hapa kwa hapa. Shimo hili la mbegu ya mchungwa namba moja na shimo hili ni la mchungwa mbegu namba mbili ambayo limetokana na chungwa moja. Ukaanza kumwagilia maji, ukakua ikakua ikakua, ukafanya yale yote yanayotakikana kufanyika ili mchungwa uzae. Swali la kwanza la kujiuliza, mchungwa huu namba moja ndio huu namba mbili? Kwa maana ukichipua huu lazima huu uchipue, ukikua huu lazima huu ukue, ukizaa huu lazima huu uzae, ukifa huu lazima huu ufe, au ni michungwa miwili yenye kujitegemea? Nijibuni. Hiyo ni michungwa miwili mbali, hata kama imechukuliwa kutoka kwenye chungwa moja. Hii ndivyo ilivyo, bali kuna uwezekano mkubwa kabisa ikawa kama vile anavyosema Allah, wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, ikawa ladha ya mchungwa huu ni mbali na ladha ya mchungwa huu mbali. Namba moja ikawa machungwa yake ni matamu na haya yakawa ni chungwa hili ni hamid fi humudha, ngwadu Kiswahili unasemaje? Ngwadu lina uchachu mkali kabisa. Inawezekana kabisa, bali mchungwa au machungwa ya mchungwa mmoja za kutofautiana, seuze michungwa miwili tofauti. Kwa hiyo wanataka kutupa sura kamili yao kwamba ushia si Uislamu na Uislamu si ushia. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu chaitwa dini ya Uislamu na kuna kitu chaitwa dini ya ushia. Wao ndio wanaosema hivyo. Tungekuwa tumeandika sisi hao mawahabi kazi yao kuwazulia watu uongo. Sasa huyu asema hivyo Muhammad ni swali Hussein, anatakiwa wao walijibu, wawajibu Uislamu. Haya maneno yakoje? Alafu kitu kingine, mimi sijawahi kuona aya, labda pengine ufahamu wetu sisi ni mdogo, wala sijaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikiwasanifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuwatofautisha kwamba hawa ni Shia wa Ali na hawa ni Shia wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama akikusudia kwamba wale Waislamu wote waliomwamini Allah kiukweli kabisa mpaka Allah akawaita ulaika humus sadiqun, kwamba hao ndiyo Shi'atu Ali, aina Shi'atu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu ukiisoma hii Qur'an, yani kila kipengele utakachokisoma ukawasoma maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaona namna walivyosifiwa kwa sifa mbalimbali. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, katika sura al-Hashr, mali ya fai wapewe mafakiri wa kimuhajirin, mafakiri katika wale wahamiaji waliohama, waliogura kutoka kwenye miji yao, mji wao wa Makka, wakaacha mali zao. Kwa nini waligura wakahama kutoka katika mji wao wa Makka na miji mingine wakenda Madina? Walikuwa watafuta ukubwa, watafuta mali, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla zitokazo kwa Allah na radhi zitokazo kwa Allah. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio as-sadiqun, ndio wale wa kweli hasa. Sasa mnakusudia hawa ndio Shi'atu Ali, au kuna kikundi kingine chaitwa Shi'atu Ali? Samuhum lana, bal qad sammawhum lana, walishawataja, lakini nataka kujua tu ndio hawa. Kama ikiwa hawa ndio waitwa Shi'atu Ali, hawa wafuasi wa Ali na jina lao wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Shi'atu Muhammad, wako wapi wafuasi wa Muhammad ambao wameacha miji yao na lengo lao yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, na wakawa wanamnusuru Allah na mtume wake. Lengo na madhumuni ni kumnusuru Allah na mtume wake. Wako wapi hawa? Ni kundi hili la Shi'atu Ali au ni Shi'atu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni Shi'atu Bani Umayya kama mnavyosema nyinyi? Hivyo hivyo kwa Ansar ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwamba ulaika humul muflihun. Kama hawa sio nkina nani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijigaia mwenyewe katika zama zake, hawa wafuasi wangu na hawa wafuasi wa Ali. Hapo panatatiza, hapaeleweki hapo. Pengine labda wenzetu wanazungumza kwa matalasimu mpaka yafunguliwe funguliwe ndio yaeleweke, na ndio pale ambapo mambo, baadhi ya mambo yalipokuwa hayang'ai kwao wakaita kwamba hii kuna ilmu zahir na ilmu albatin, ilmu zahir wa ilmu albatin, kwamba kuna ile elimu ya dhahiri ambayo mwajua nyinyi mwaelewa juu juu, kuna undani hapo ndani kabisa huko nyinyi hamjaelewa. Lakini kitu hicho hakipo, kwa sababu Qur'ani imekuja kuyabainisha mambo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Qur'ani si kitabu cha matalasimu bwana, wala si kitabu cha mafumbo, ni kitabu, ni ayatu mufassalat. Hivi ndivyo wasifu wa Qur'an. Kwa hiyo panahitaji majibu hapo ya kuonyesha Uislamu ni upi na Ushia nao ni upi. Lakini kihakika sasa pengine kama wao watashindwa kujibu, fa illam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, na kweli yattabi'una ahwa'ahum. Sasa ukweli ni kwamba Uislamu sahihi kabisa ni ule aliofunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu wote, ukapokewa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba waliopewa wasifu huu na Allah subhanahu wa ta'ala, Ambao mpaka akasema hii mali hii inayopatikana hii, simepata mali ya ngawira bila ya vita huko, mkateka misafara ya makafiri huko, mkapata mali. Mali hii katika watu wa mwanzo kabisa baada ya kutolewa fungu la Allah na mtume wake, basi wapewe hawa wahamiaji walioacha miji yao wakazitelekeza mali zao. Watu walikuwa na vipato vyao bwana, watu walikuwa na biashara zao, walikuwa na mambo yao katika miji yao, wakayaacha, wakaacha nyumba zao, ndugu zao, wakahama, wakaacha zile mali, wakaacha shughuli zao, wakaenda Madina. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Watu hawa ndio waliopokea mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hebu wataje mpaka awe Abu Bakari hayuko. Abu Bakari aliandamana na mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama ni hijra, Abu Bakari amehajiri na mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamtoa vipi kwenye hijra? Kwamba hayumo? Utamtoaje wewe Umar? Utamtoaje wewe Uthman? Utamtoaje Abdurrahman bin Auf? Utamtoaje wewe Az-Zubair ibn al-Awwam? Utamtoaje Talha ibn Ubaidillah? Utamtoaje wewe Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah? Utawatoaje watu kama hao? Na wengine wamefanya hijra zaidi ya moja, wamekuja mpaka Afrika kwa ajili ya dini yao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Watu wametoka kwenye miji yao bwana, wakaenda Darul Ghurba kwa sababu ya dini. Sasa hawa sisi ndio tuwaamini kwamba ndio watu bora waliopokea huu Uislamu sahihi na si vinginevyo. Kwa hiyo kama kuna Uislamu mwingine ambao haukupokewa na hawa, huo si Uislamu, huo ni ushia. Huo ni ushia ambao mbegu yake ilipandwa bega kwa bega na mbegu ya Uislamu. Wenzetu wakapata matunda ya sumu. Ukila wafa kiimani na kidini, wafa kabisa, huwezi kuwa Muislamu wa sawa sawa. Wa ila watuambie ni kina nani hao walioambiwa ulaika humus sadiqun, ulaika humul muflihun? Je, ndio Shia wa Ali au ndio Shia wa Muhammad? Tukaja Ali alikuwa na nani, na Ammar bin Yasir, alikuwa na afikiri Bilali, yani ulufu muallafa. Waanza kukaa wafikiria Miqdadu, Salmanu Al-Farisi, nani yule mwingine yule? Jamani, huu umma wote unaoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasifu anavyowasifu Allah, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'a sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Bilal, Miqdadi, Salman, nani mwingine yule? Ndio hivyo. Alafu anasema Allah, dhalika mathaluhum fi at-Taurat, huo ndio wasifu wao. Mathali pale kwa maana ya wasfu, huo ndio wasifu wao ulioelezwa ndani ya Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na wasifu wao katika Injil akaueleza pale. Ndio Bilal, Salman al-Farisi, na huyu Miqdadi, huyu kidogo alikuwa huyu kidogo huyu, na nani mwingine vile. Waanza kutafuta watu 4, 5, 7, 10. Lile kundi lote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza kwenye Qur'ani, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Walikuwa 1400. Wako wapi? Tosha. Insha Allah kesho tutakuja kuendelea na kipengele kingine Lakini wewe fahamu kwamba kwanza asili ya muweko wa madhehebu hii ni madhhabi ya kibatil, haisimami katika hujja. Nani nyinyi? Unajua sisi wafuasi wa Ali. Si kweli kama ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib, wanasema hayo kadhiban wazuran. Insha Allah katika darasa ya kesho au muhadhara wa kesho tutakuja kulifafanua hili, namna wao wanavyotazama na kuwachukulia hao wanaoitwa Ahlul Bait, wanaodai kwamba wao ni wafuasi wa hao watu Ahlul Bait. Mihadhara mingine miwili ya mwisho, mmoja nitaufanya muhadhara ule biidhnillah insha Allah kwa kuwazungumzia wale wanaowalaumu na lawama zao kwa hao ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama sikumaliza basi siku inayofuatia Jumapili nitachukua wakati nusu nimalizie hilo, alafu nitoe nafasi ya maswali. Lakini kama nitalimalizia katika siku ya Jumamosi insha Allah, basi Jumapili yake itakuwa ni masala ya kujadiliana na kuulizana maswali insha Allah, kwa lengo la kupeana faida. Lakini cha msingi, msichukie yanapozungumza mapote kama haya, mkaona kana kwamba mapotezi wa muda, yani sasa itakuwaje mambo hasama. La, hapa ni kukutafutia salama yako wewe, salama ya mke wako, salama ya watoto wako, salama za ndugu zako, kwa sababu hawa ndio wanaodanganywa wakakilibiwa. Watu wakinyamaza kimya au wakiyapamba madhahibi yale, wajinga na watu wengi watapotea na watapotezwa. Kwa ni wajibu juu yetu kubainisha hili na lingine, kama tunavyobainisha kuhusu makhawarij na ubaya wao, yani magaidi na wengineo, tunawazungumza kwa huja kwamba mwenendo unaokwenda nao siwo na si utaratibu wa kisheria ya Kiislamu, wasiisingizie Uislamu, kama tunavyobainisha hao, kama tunavyobainisha masufi na turuki zao na njia wanazozipita na namna wanavyowapoteza watu na kuwadanganya, na kadhalika mahizbi na wengineo alhizbiyun na makundi yao na namna wanavyowalaza Waislamu, kazi yao michango tu, kazi yao kadha, hawataki kusoma dini. Kama tunavyowabainisha hao wote, basi na hao nao pia wana haki ya kubainishwa, kama vile ambavyo hao wote wanatusema sisi, sisi tuna haki ya kuwasema wao kwa hoja na dalili, kwa hishma na adabu, billati hiya ahsan. Hivyo ndivyo tulivyoamrishwa, wajadiluhum billati hiya ahsan, najadiliana na wao kwa ile njia ambayo ni ahsan. Nasallallahu ta'ala bimanihi wa karamihi an yahdiya qulubana. Barakallahu fikum.
Kuna maswali kidogo Sheikh najibu.
Kwanza nitapenda kwa ndugu zetu waliohudhuria watangulize zaidi maswali yanayohusu mada tunazozitoa. Zile mada za pembeni za nje ya maudhui zinazozungumzwa, kama nafasi itakuwepo, basi nadhani itakuwa ni fursa ya kuyajibu maswali hayo. Lakini kama hukujibiwa, usije ukaona kwamba umepuuzwa, bali ni kwa kutangulizwa yale maswali yaliyoulizwa ndani ya ile maudhui iliyozungumzwa. Kwa kuwa maudhui hizi ni pana, kuruhusu maswali juu ya maswali, yani maswali yaliyo nje ya zile mada, utakuta tunazungumza mada tatu, tano au zaidi ya mada moja katika wakati mmoja, na watu wote na kila mtu ana uwezo wa kuhimili kubeba kinachosema. Sasa kwa maslaha tu, ili swali sijui limetoka wapi, lakini liko nje ya mada. Kwa maslaha nikaona nimjibu kwa ufupi. Anauliza au anasema huyu bwana, ni malalamiko tuseme kama yale ya Mashia, sio lawama eh? Anasema kuna mtu wangu wa karibu sana katika nasabu anakutuhumu kuwa uliharamisha kompyuta, baadaye wewe ukawa unaitumia. Swali kama hili lilijibu eh?
Yajibiwa kwamba mimi, yani watu wa namna hiyo watakuonyesha tanaqub kwamba wewe mara wasema hivi, mara wasema hivi. Zamani ulikuwa wasema kompyuta haram, si ndio hivyo? Sasa halali. Mnanielewa? Huu ni mfano. Maneno kama haya mara nyingi hawayazungumzi masufi wala mashia. Haya yanazungumzwa na Barahian na wafuasi wake, mahizbi. Sasa kuna watu huwa hawapendi tukikusanyika hapa ila ataje Barahian ndio wana raha wenyewe. Sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa ufupi ni hivi, sisi tangu tulipoanza mambo ya ulinganizi hapo zamani, si zamani za kale, zamani tu, hapo zamani tulipokuwa tukianza mambo ya ulinganizi, hakuna kinachopita hewani katika maneno yetu ile yalikuwa yakirekodiwa. Tangu ilikuwa yakirekodiwa kwa kaseti zile za kawaida. Bwana Fume maarufu hapa yupo, ukimtafuta huyo atakupa yale ya kale yote yamerekodiwa, mihadhara yote na safari zote, bali na durusi zote ilikuwa tunazo zisomesha katika markazi yetu. Ilikuwa mimi na mirundo ya maboksi ya kaseti tupu, zikisha hivi tunanunua hizi, turekodi, tuna tape recorder zetu, hakuna kitu kimeachwa tangu zamani. Sasa huwa mara nyingi wanapokuwa wanatusingizia sisi, tuwaambie hivi, tuleteeni maneno yetu tuliyosema. Sasa ni lini? Mimi nimeanza kumiliki kompyuta tangu niko Madina, desktop, mpaka nimekuja hapa laptop niko nazo tangu wakati huo natumia. Sikumbuki wala si kweli kwamba kompyuta haramu, gari haramu. Ukimsikia mtu wa namna hiyo ujue huyo ni kadhab. Sasa mwambie lete ushahidi wa maneno ya yule bwana, tumfunge kwa maneno yake. Tuliwahi kuwapa challenge ya maneno. Na mfano wa pili anasema pia uliharamisha taasisi, ukasema taasisi. Haya ni maneno muda mrefu Barahiani alikuwa akiyazungumza, na baadhi ya hajawira nao wakayokota. Nilisema taasisi haramu, na waambie hivi, leteni maneno yangu niliyozungumza. Mimi mpaka leo nasema taasisi ni haramu, si ndio hivyo? Au kuna siku nasema taasisi halali. Haramu ila itakapokuwa kuna dharura ya kufanya hivyo jambo, itafaa kwa yale mahadhiri ambayo yanapatikana ndani yake na hali za miji yetu. Wanawachuoni wametoa fatawa ziko wazi, wengine wamepinga, wengine wamekubali. Kwa maana ya kwamba leo hii sisi hatuwezi kukusanyika mkusanyiko kama huu, hatujulikani sisi ni kina nani. Mtu anasema kwani lazima mfanye? Hatuwezi kuswali kwenye viwanja kuswali Idi mpaka tujulikane katika nani kina nani. Kwani lazima mswali? Hatuwezi kukaa kuendesha marakizi zetu, kuwasomesha watu, kukaa boarding na kadha bila utaratibu kama huu. Kwani lazima msomeshe? Sasa tufanye kazi gani? Tuendeshe tuktuk, boda boda, nini, bajaji Ndio tukapewa fatwa huko kutoka huko kwamba fanyeni magari kwenye nini, dawa kwenye magari kwenye nyumba zenu, lakini magari yataka insurance nayo. Sisi itakuwaje? Msikate insurance, haramu. Tutembea kwa miguu. Lakini yote haya sisi tuliyabainisha kwamba wewe ulisema taasisi haramu, ndio mpaka leo nasema taasisi haramu. Itafaa pale itakapohitajika kwa haja yake na dharura yake. Mpaka leo nasema hivi, sijabadilisha msimamo. Lakini pia twapinga uhizbia unaopatikana kwenye mataasisi. Watu wakajenga alwala walbara kwenye mataasisi. Vile vile tunaposema picha haramu, mpaka kesho kutwa tutasema picha haramu, lakini itafaa kwa dharura, na dharura ziko nyingi. Twaeleza hayo yote, nimefanya muhadhara hapa, nimefanya muhadhara kule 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 kule. Na ndio maana hawa mahizbi hawajawahi kuona picha zangu hata mahali pamoja. Kwa hiyo sasa hivi watae kwenye YouTube, utaona kwenye YouTube picha ya mtu fulani ya zamani, ne Sheikh nani Abdallah Humeidi, halafu wachukua picha ya mtu mwingine pale Kasim Mafuta. Na nishamwambia ni uongo, si mimi huyo, tafuteni mtu mwingine, hapo mmenoa.
Lakini kwa sababu ni majitu ya batil, mahizbi hayajali wala hayaogopi kusimamishwa mbele ya Allah, wao wajifanyia tu. Nyinyi mnjua, mwaniona, hai ile picha yangu mimi nafanana naye wapi kwa wapi? Watamani wajue nani huyo, njooni kwenye daura. Haya, kuna mingine inshallah tutakuja kuyasema mara nyingine, lakini hawaogopi kusema uongo. Mfano kuna clip fulani inazunguka katika YouTube, ili hii imekuja Ramadhani, kaitoa Barahian, Salim Barahian, aliulizwa swali, tofauti zenu mzozo wako wewe na baina na Kasim Mafuta nini? Mimi sijaisikiliza, watu walinitumia wengi, lakini ikawa sikupata muda mpaka leo sijaisikiliza kihakika. Sasa nimesoma tule swali pale, na kuna ndugu yangu mmoja akanieleza kwamba katika maswali yaliyoulizwa pale ni hili, na yeye akajibu hivi. Nina mpango wa kumsikiliza ili nimjibu insha Allah, nina mpango huu. Lakini katika aliyoyasema, kama kweli kasema, kwa sababu sikumsikia, nimeambiwa nitamsikiliza, kama hayo yamo basi yatakuja na majibu yake, kina jibu kabisa. Asema hivi, kwanza huyu Kasim Mafuta, wakati sisi tukifanya dawa kule kwao Pongwe, amenambia huyu, aliniambia yule mzee wetu marehemu Awawi, kuna mzee mmoja aitwa Muhammad Awawi, Awawi Muhammad, Allah yarhamu, ashafariki, kwamba huyu Kasim Mafuta katika watu walikuwa wakikupiga magunzi wewe na kukupiga mawe. Eti mimi hapa kaambiwa, kanambia Awawi Muhammad, haya maneno yapo hapa. Nimjibu siku yake. Basi nitasema hivi, unajua Waarabu wajeuri sana. Hao Waarabu hao wajeuri sana. Kuna Mwarabu mmoja anasema hivi, idda'a ath-tha'labu shay'an wa talab, qila hal min shahid, qala adh-dhanab. Hamjaelewa. Mwamjua mbweha nyinyi, mbweha yule. Siku moja alidai kitu na akakitaka, akasema hiki changu hiki, hii mali yangu hii.